Haleluya, mtu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana siku ya leo.
Amina.
Tuna furaha kubwa sana.
Amen.
Sana sana.
Tumetembelewa na wageni wetu hapa na dada hapa, jina unaitwa nani? Margaret. Alafu tuna dada Devota hapa
Amen, amen.
Amen.
toka Kisanga huko.
Amen.
Tuna dada Sifa hapa, Sifa wa Yesu.
Sifa. Amen. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu tu ya vile anavyozidi kutusaidia na kuona mwanga wake kupitia wokovu huu.
Kwa kweli. Amina. Amen. Ndiyo.
Siku zote tunaamini kwamba wokovu ni wepesi,
Amen.
Kweli,
wokovu ni kuwa mwepesi,
Ndiyo.
kweli,
sio unaabudu alafu unabaki kuwa mzito vile vile.
kweli.
Tunaamini ukipata wokovu kuna mahali basi unasaidika, unakuwa mwepesi, haui
Kabisa.
Kabisa.
mzito.
Ndiyo.
Kweli, kweli.
Tofauti na ule wokovu tulioelezewa zamani, basi unakwenda hivyo hivyo tu, tutamuona Mungu mbinguni na tabu nyingi na changamoto nyingi na kila kitu.
Kweli. Kweli.
Lakini huku tunaamini tukimwabudu Mungu sawa sawa, kuna wepesi ambao anauongeza, ama
Amina. Kabisa kabisa.
Kabisa, kabisa.
kuna akili ambayo anaiongeza.
Nyingi sana.
Tunaiamini sana hiyo, kwa sababu ndio iliyomfanya Sifa hapa.
Amina. Amen.
Amen.
Basi mtu aliyekuwa na tamaa sana aweze kuishi vizuri,
Acha tamaa shoti, ndoto chafu.
na tamaa yenyewe ilikuwa ichagui. Tunasoma katika Mhubiri 3
Na.
Amina.
mstari wa 9, anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
Mm.
Nimeona tabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake.
Ndiyo. Mm.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao.
Mm. Mm.
Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho.
Mm.
Kaweka kila kitu kwetu, ila namna ya kuvumbua
Kabisa.
Kweli, kweli.
ndo changamoto.
Ndiyo, ndiyo.
Na, na.
Basi unakuta hata kama ni kupapasa, asante Mungu, hata watu wa zamani kidogo walikuwa najua hata wokovu ni nini. Lakini kwa huku tunakokwenda tunajua wokovu ni kuimba kwaya, wokovu ni kutoa sadaka,
Kweli, kweli.
Waabudu Pentekoste.
Ndiyo.
kuabudu Pentekosti.
Kweli, kweli, kweli.
Tunajua hapo ndo wokovu. Lakini Mungu kaweka hiyo milele ndani ya kila mwanadamu,
Amen.
Naam, naam, naam.
Ndiyo.
ila namna gani atavumbua hiyo kitu.
Naam.
Na ndio maana ukuta moyo wa mwanadamu unahangaika.
Ndiyo.
Unataka upate milioni 2, ukipata milioni 2 hautulii. Unataka upate bilioni trilioni ngapi? Bado hautulii.
Kweli.
Unataka umiliki dunia nzima, bado hautulii.
Kabisa, kabisa.
Unataka uoe wake, bado hautulii.
Bado.
Hautulii.
Unataka uzae watoto, bado hautulii.
Bado, bado.
Kweli, kweli.
Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuivumbua hiyo milele ambayo Mungu kaiweka ndani.
Naam, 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 naam.
Ndiyo.
Lakini sisi kuna mahali tunaanza kuona mwanga
Amina.
Kabisa.
kwamba kumbe Mungu alitaka tuishi hivi.
Ndiyo.
Kweli, kweli.
Na ndio maana unakuta kabisa hatuna fedha.
Amen.
Naam.
Tuna fedha ya kutosha kula tu
Kabisa.
Kidogo tu.
kidogo,
Ndiyo.
Kabisa.
lakini unakuta tunaishi yani mioyo imetulia sana.
Naam, naam.
Sana, sana, sana.
Basi aliyekuwa anatamani kuolewa, aliyekuja na mawazo ya kuolewa,
Ndiyo.
Kabisa.
basi leo ametulia kwa sababu kuna uvumbuzi wa hiyo milele
Kwa kweli, kwa kweli.
Amen.
Jamani.
ndani ya moyo wake.
Sio kidogo.
Basi mzee wa ndoto ndoto hapa naye alihangaika sana ili ndio ikawa
Na ndoa ikawa chungu kweli kweli.
Mawifi wanamloga.
ndoa ikawa chungu, lakini
Mawifi wachawi.
Unaota mama mkwe anakukaba.
alishindwa. Bado
Baba mkwe anamfukuza na mapanga.
alishindwa kuivumbua hiyo milele.
Kweli kabisa.
Amina.
Yupo dada Margaret hapa, yeye kaenda mpaka theolojia, akasoma hiyo theolojia vizuri kabisa, na alikuwa akiongoza darasani vizuri, anakuwa namba za juu juu zile.
Na.
Jamani.
Waliahidi na kumpa zawadi ya pikipiki, lakini bado hajaona uvumbuzi wa ile
Kabisa.
Ndiyo,
Kweli, kweli,
umilele ulio
ndiyo.
kweli, kweli.
ndani ya moyo wake.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo amekuja na anasema angalau kuna kamwanga na kaona.
Amen.
Naam, naam, naam.
Nimeona kwamba mali si kitu
Ndiyo.
Naam.
isipokuwa tu nipate ule uvumbuzi wa Mungu alitaka niishije.
Amina.
Kwa kweli.
Basi nimkaribishe kila mmoja wao ashuhudie tu kwa uchache sana
Ndiyo. Amina.
Naam.
kwamba yeye kaona wepesi gani, kaona nini,
Naam, naam.
Ndiyo.
anajua je uvumbuzi utapatikana kwa ile kitu alikuwa anaitaka. Karibu dada Margaret hapa, ongea kwa dakika chache.
Amina.
Kwa hiyo unaona kuna uvumbuzi wowote unaanza kuuona. Ndio.
Ni kweli.
Napata kuona kidogo kwa ibada hizi chache nilizofanya.
Ongeza sauti kidogo kwa sababu iko mbali simu.
Kwa ibada nilizofanya kwa hizi siku kadhaa, hata mwezi sijamaliza, lakini kuna tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna tofauti ya roho na mwili pia.
Amen.
Hata kimazingira nyumbani kuna tofauti.
Kweli sana sana.
Amen.
Maana nilikuwa naabudu na nilikuwa ananiita ni mhubiri mzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nahubiri kwenye mikutano, lakini kumbe ni mjinga.
Ndiyo.
Nilikuwa sielewi.
Kabisa.
Lakini
Ulikuwa unahubiri kabisa kabisa.
Mkutano umeandaliwa mkubwa tu.
Ah.
na hata tarehe 9 Kilosa ilibidi niende.
Okay.
Nimeambia siendi.
Ah.
Sijaenda.
Amen.
Nimewakatalia hata wenzangu walionipigia simu. Nikamwambia rafiki yangu Mama Edwin, tunakutegemea inakuaje? Nikamwambia mimi siendi.
Ndiyo.
Kwa nini uende? Mimi nilikuambia usiende na kikosi kazi Nyalanda.
Mm.
Nikaambia mimi nimeenda nao, lakini jamani natamani hata wewe ungekuja huku kufanya ibada hata mara hii
Naam, naam.
Moja.
usingerudi huko.
Amina, amina.
Mungu yupo.
Naam.
Ndiyo.
Kweli ibada sahihi ipo kwa mtu sahihi.
Amen.
Amen.
Nijifunza hilo somo Nyalanda.
Mm.
Kwa kweli hili somo mimi nililielewa na nilitafakari sana.
Amen. Ndiyo.
Ni kweli kama mtu sina usahihi, leo unafanyaje ibada sahihi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile kitu kilinifanya kunitoa sehemu na kuniweka sehemu.
Amen.
Tukazidi kujifunza kuna siri ndani ya maombi mengi na ibada za mara kwa mara.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Kuna siri iliyojificha, nguvu iliyojificha. Ni kweli tumeona kuna nguvu iliyojificha.
Amina.
Unakuta kitu ambacho ulikuwa ukiwezi kukishinda kama ni dhambi,
Naam.
Amen.
katika ibada nyingi za mara kwa mara na maombi mengi unashinda.
Rahisi sana. Ndiyo. Kiwepesi kabisa.
Nimeona.
Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe uokovu halisia inawezekana duniani.
Naam, naam.
Endapo wapo wachungaji wanasema kuwa hakuna uokovu wa kweli, ina maana wewe wapo wachungaji kabisa wanasema sio kusema kila kitu sisi tunatenda mema, isipokuwa tunaenda mbinguni kwa neema tu.
Wapo wachungaji wanasemaje? La, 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 la.
Umeona? Mbinguni tunaenda kwa neema.
Na ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu.
Na hayo umeona? Hayo yanahubiriwa sana, lakini jamani mimi niseme tu ule ukweli.
Mm.
Wokovu utatekwa na wenye nguvu.
Yeah.
Amen.
Amen.
Nguvu ile ambayo wenye bidii kumtafuta Mungu yule wa kweli, wakiwa tayari kutesa nafsi zao kwa maombi, ibada nyingi, kuachilia mambo yao wasione ya kwao ya thamani, waone ibada ya thamani.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Mungu yupo na wokovu, kuishi bila dhambi inawezekana.
Kabisa.
Kabisa.
Inawezekana kabisa kabisa kabisa.
Ndiyo.
Kwa muda huu niokaa na kikosi kazi,
Nilikuwa nakushangaa sana.
Sana.
nimeona watu ni kweli una uwezo kujifunza kwao na
Sana.
Mm.
ukafunzika na ukabadilika, na badiliko likaonekana, sio
Naam, naam.
Amen.
rohoni tu
Naam, naam.
Ah, ah.
na mwilini pia.
Ndiyo.
Huu wokovu ambao nimeupenda sana na nilikuwa nautafuta muda mrefu, lakini nimeupata.
Mm. Amen.
Namshukuru Mungu sana
Amina.
Amen.
sana sana.
Amen.
Namshukuru pia babangu John, japo alivumilia sana mamangu Devota.
John.
Amen.
Walinifuatilia kwa muda mrefu, niliwaona sio, na kutokana na sumu niliyopandikizwa.
Amina.
Unajua imani chanzo chake ni kusikia.
Walikwambia kikosi kazi ni nini?
Wakasema hao watu ni mafundishoni, na kuna baadhi ya kijana siwezi kumtaja alitamka kabisa, alinitamkia akasema wewe hao automatic kabisa. Na mimi nikasema kweli na isikawa kwa sababu ya mavazi. Mimi nimeuliza, lakini mavazi yale wamesema wanajistiri tu ili wanaporuka nini wasionyeshe maungo yao nje.
Naam, naam.
Mm.
Sasa watasemaje sasa? Kumbe jamani, hayo mambo sisi
Wavaa vimini ni watakatifu,
Mm, mm. Hao sio mafilimaso.
tunaharibikiwa.
tunaovaa migauni Freemason.
Eh,
Lakini nilipofanya hizi ibada kwa muda mfupi nimegundua kumbe tunaharibikiwa, na baba akafundisha somo jana
ah, kweli,
Ndiyo.
la kusema kutokana na kile unachopandwa
kweli, kweli.
Amen.
ndicho kinachokuzalia we matunda.
Na,
Kabisa.
Kama ni chema kitakuletea matunda mema, na
Yeah.
Kama ni kibaya.
kama ni kibaya kinaleta matunda mabaya.
Kabisa.
na,
Ni kweli wazungu wamekamata ufahamu wetu, wametuletea kama kitu ambacho cha kuvutia kusema saikolojia, sijui tufundishwe hivi tuweze kuhubiri tuweze kufanyaje. Hapo kuna kitu fulani nimejifunza.
Na ulikuwa mtata sana huko.
Sana.
Ulikuwa chuoni unasoma, lakini ulikuwa mtata sana.
Mm.
Kuna kipengele gani ambacho wewe hukukielewa? Kwa sababu ulienda theolojia. Kuna kakipengele ambako ulikuwa mtata sana, hutaki kujifunza, ukaona bora nirudi nikatafutia wokovu.
Amen.
Na, na.
Ndio.
Yaani unakuta kuna swali niliuliza siku hiyo tupo darasani na mwalimu.
Mm. Ndiyo.
Kuna akawa anaruhusu maswali.
Mm.
Na kuna mchungaji walikuwa wapo wachungaji tunaponao kwenye hiyo shule.
Ndiyo.
Nikasema sasa Biblia inasema kiongozi alivyo ndivyo na watu wake watakavyokuwa.
Mm.
Sasa ukiangalia kanisa la sasa hivi na wewe mwalimu unaongea, kanisa sasa hivi kweli limeharibika kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana wazungu wametuletea, wamejitoa mali zao kwa ajili ya sisi tupone.
Yeah.
Sasa kama yule kiongozi ameharibikiwa na hayuko kubadilika, je, sisi tutabadilikaje hata tukisoma?
Mm.
Akasema hapo naomba niseme, maana akanipa andiko la Petro siku kitabu cha Petro, neno linalosema mwatie hao kwa sababu ni wanatoa hesabu, wanataabika walali kwa ajili yenu.
Ni kweli, lakini sasa mimi nilichokuwa nakitamani nipate majibu kwake, sikukipata na sikutaka kuendelea.
Mm.
Akasema kwa sababu hapa umepata kufunguka, kuna mfano fulani kwenye kitabu ningekuja navyo kuningeonyesha vile vitabu.
Mm.
Sema hapa unaweza ukapita hapa, wewe ukisimama wewe chachu kidogo uchachue donge nzima, wewe unaweza ukafanya na kwa mwingine, mwingine ataiga hadi juu, atabadilika, atajua alipokosea. Nikamwambia mimi naweza kubadilisha wajuu, ukasema hii inawezekana.
Atajuaje tu?
Basi nikaiacha hivyo, lakini ndani nikasema kumbe hapa tunapotea kabisa kabisa.
Mm. Na kale ka kipengele ka kuhusu uongo.
Uongo mtakatifu.
Uongo, kuna mkaguzi alikuja, wale wanasema wao wakimbia nyanjani. Alikuja pale, kuna kipengele cha kusema kuna watakuja wakaguzi kuangalia shule zinavyoendelea. Sasa kuna takiwa kuna kitabu kinachotaka kufanya mwanafunzi anayefanya mwanafunzi.
Mm.
Sasa kuna wengine wakawa wana wanafunzi na wale wanataka waje watu ambao wanayefanya wanafunzi.
Mm.
Unaweza akanaeleza uongo endapo ni dhambi, unaweza kaongea kidogo hapa ukasema, ila unabidi umuelekeze yule aliyeamini aseme kuwa nimeokoka muda huu ambao wewe umeanza shule. Usitaje muda ule ambao haujaanza shule, maana utaona unawadanganya, mzungu hapendi kudanganya. Sasa ile hali kweli mimi
Kwa hiyo Mungu anataka kudanganywa, ila mzungu hapendi kudanganywa.
Ila mzuri.
yani hiyo kwa kweli ndo mimi nikajitafakari sana.
Ai.
Sikutaka kumwambia mwalimu.
Watu wa Mungu, naomba tufunguke akili hapo.
Naam, naam. Naam, kweli.
Mungu adanganywe, ila mzungu
Naam.
Asidanganye.
asidanganywe. Maana mzungu hapendi uongo, ila Mungu yeye ndo anapenda uongo. I say watu tumemkufuru Mungu
Kwa kweli sana sana.
kupita maelezo.
Sana sana.
Basi ile hali mimi kwa kweli ilinitesa sana. Nikakumbuka hata kile kitabu cha Yohana ile sura ya 8, na kuna baadhi ya
Walichokuwa nakitaka hapo ni fedha.
Naam.
Yani hapo kikubwa yani wafiche kuwa yani kuficha uovu.
Ni fedha.
Hiyo pekee.
Yani kama kuchuja mbu kumeza ngamia.
Kuficha ili wapate msaada.
Yani wapate kuna kitu.
Ndio maana tunawaambia wachungaji, fanyeni kazi za mikono.
Kweli. Kweli kweli kweli.
Kwa sababu bila kazi za mikono utaongea uongo tu.
Naam.
Ni kweli.
Naam, naam.
Kwa sababu kuna mahali unataka msaada. Tukikwambia fanya kazi, unasema nitafanya kazi, nitawaombea watu saa ngapi? Nao wanaomba. Kwani wewe umekuja hapa tumekuombea?
Naam.
Hapana.
Sina wewe unaomba.
Ndio.
Na sisi si unatuona mle tunaomba.
Ndio.
Lakini tunapiga kazi na kuomba tunaomba na kuombea tunaombea humo humo ndani, na kila siku lazima tuingie kwenye maombi, na kila siku lazima tupige kazi zetu za mikono ili tusilemee watu.
Naam. Kweli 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 kweli. Naam.
Sasa unaposema mzungu hataki kudanganywa, ila Mungu ndo umwambiage wewe ficha tu wewe.
Ila Mungu.
Kwa hiyo hii imeniumiza hii, kwamba yani usiseme sasa huku kwa sababu wamekuja hawa wanadamu ni wazungu hawa wanatupa fedha, usiseme wewe ficha.
Hapana.
Ila kwa Mungu huku wewe hata ukiongea uongo sio shida, mtaombana samahani baadaye, kwa sababu kuna fedha iko hapo. Ndio maana tunakwambia fanya kazi, unapoteza kitu cha thamani sana
Amen. Kweli.
Kweli.
kwenye maisha yako.
Kweli.
Na ndio maana ukiona Mbarikiwa na goma goma kwenda theolojia, sio kusema na goma tu, anajua nikishaenda kule kuna mambo yatanipiga piga kichwa.
Kweli kabisa, kweli kweli. Kweli.
We acha niende nifanye wema wangu automatic, sio yani kwa kudandia dandia.
Naam, naam. Kweli.
Ni kweli. Elimu zile mwanzo kweli, mwanzo tulikuwa tunaona kama ni elimu ambayo itanifanya mimi nipate kusudi lile ambalo nalokuwa nalitaka. Kutamani kumwabudu Mungu wa kweli na kutenda kazi ya Mungu wa kweli. Sema hapa mnaenda kutimiza ndoto zenu. Lakini sasa ukiangalia ndani, kweli mimi nilikuwa sioni majibu, naona tu kuharibika. Na kuna baadhi ya wanafunzi wenzangu hata kama wananisikia huko wasikie, nadhani baadhi wananijua, siwezi kuwataja majina.
Naam.
Yeah.
Naam.
Niliwaambia, nyinyi mnaona nini kwenye TTI? Wakanambia TTI ni shule nzuri sana, kama ni nzuri, lakini tusipokuwa makini tunapoteza wokovu. Kwa sababu hii ni nzuri kienda mwilini. Hata kuna mchungaji mmoja Malembeka kijana,
Kwani kwenye mwili kuna faida gani ukienda mwilini? Yani huku mwilini ina faida gani?
yani kupata faida ya mwili.
Kwa namna
Amen.
Yani kwa mfano mtu wewe, kwa mfano si hivi tunatamani wokovu wa kweli.
gani labda?
Mtu anakuja na kudanganya kama hivyo, anatuletea shule, wanasema tunawasaidia kitabu cha 100,000, nyinyi mtatoa 10,000 tu, afu inawatolea. Kuna watu wamejitoa. Sawa, wamejitoa, kujitoa ni kuzuri. Lakini ile roho iliyomfanya yeye kutoa ni roho inayomtaka kumpeleka mtu wapi?
Kwa faida ya kimwili hiyo iko wapi? Kwa sababu bado ni kule kule tunakoangukia ni kwenye fedha, ambako
Naam, naam,
Hiyo ndio
sio faida. Yani kukupa mtu fedha sio kukupa Kitu cha maana sana, au simu za tachi sio kitu cha maana.
Au simu za tachi. Ah,
Na ukitaka mtu wa maana kabisa mwenye akili nzuri ni yule anayekupa maarifa
kweli kweli.
Kweli kweli.
namna gani ya kupata hiyo fedha, sio anayekupa fedha utakayotumia leo, baadaye unamsubiria mpaka aje. Na ndio maana unaongea uongo.
Kweli kweli.
Dada Margaret, mimi nafikiri tu Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Na nafikiri kiu yako ile ambayo ulitamani siku nyingi sana utaipata, kwa sababu sisi tunaishi kiwepesi. Si umeona mimi nimekaa hapa, mtu anaweza kujua ni mama mchungaji.
Sana sana sana.
Yaani nimekaa hapa nisitambui kama kuna umama mchungaji nyuma yangu, kama sijui kuna nani.
Kabisa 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 kabisa.
Kwanza havina kazi. Mimi shughuli yangu tu nataka niivumbue hii milele ambayo Mungu kaiweka ndani yangu.
Amen. Ndio.
Hiyo popote, hata nikiwa kwenye matope, nikiwa polini, nikiwa wapi. Na ndio maana ukinikuta napiga kazi, napiga kazi kwa sababu sitaki nianze kuambia toa toa ndugu.
Kweli kabisa kabisa, na tumeona hiyo.
Kwa sababu nikishaanza kukuvizia toa. Kwa mfano nyinyi mmekuja toka Kilosa, naanza kuambia mguseni sasa bwana, angalau mama mchungaji natia huruma nipate kitu, angalau nipate kitu chochote.
Anatia huruma.
Sasa unakuta ni yani watu wa Mungu.
So, mgeni njoo mwenyeji apone.
Unaona kumalizia.
Mpaka siku moja niliuliza, nilikuwa namuuliza mchungaji wangu, baba, niliongea kwanza na mama, ti mama, ina maana sisi au FPCT, kwa sababu mimi mgeni na mwaka tu wangapi hivi hapa hakuna semina zaidi ya changizo, kila semina ya changizo, kila nikisikiliza semina nakuja kwa kiu changizo. Hivi hakuna semina ya kukua makuzi na malezi ya kukulia wokovu, tupate kujua nini maana ya wokovu, ni changizo tu.
Ili tuvumbue hii milele sasa
Naam,
Yule mama mchungaji
hakuna.
naam, naam.
alinijibu hivi, mnaweza nyewe kuwagharamikia watu hao kutoa nani ya kuja kuleta hiyo semina? Nikamwambia hivi, kama tunaweza kutoa hizi changizo hivi, kutuambia sema wewe Madeliki unaweza wewe, utaweza wewe kwa sababu unatamani hivyo, lakini hapa kanisani tunavyoona hakuna atakayeweza. Kwa hiyo jibu hilo likaishia hivyo. Siku nimuuliza mchungaji, mchungaji alikuja kunisalimia nyumbani. Nadhani hata yeye mwenyewe kama anasikia sizuni kama anakumbuka, lakini alikuwa hajui mimi nalenga nini. Nilimuuliza baba, ina maana kanisa hizi hazina nani semina za makuzi na malezi tujue nini maana ya wokovu?
Yeah.
Naam, naam.
Ndio uliuliza swali muhimu sana.
Akasema hivi zipo lakini zina gharama sana. Ndio akaishia hivyo, akaendeleza mada nyingine. Kwa mimi nilikuwa bado
Hizo za michango zina
Kwa
jibu
gharama.
zipo za michango, zipo za changizo,
sikupata.
Ambazo zina gharama.
Yaani kila semina ikija ni changizo.
ila za makuzi ya kiroho ndo.
Yaani hadi nikampa mfano, mimi nilivyokuwa Karismatiki, mimi wokovu nilianzia Karismatiki Katoliki.
Okay.
Lakini tulikuwa tunafanya mkutano pale Msora, ukiona tunafanya mkutano ni milioni 10. Sisi pale mimi nilikuwa mratibu wa parokia ile ya Kisanga wa Karismatiki. Lakini tulikuwa natoa peke yangu zingine 100,000, 120,000 kwa ajili ya kutimiza ule mkutano. Sikuona faida, nikatoka. Na mimi nilitoka Karismatiki, nilikuwa mbishi kweli kweli kuacha Roma. Lakini nilitoka kwa Mungu mwenyewe. Nilifika wakati Mungu, mimi nilikuwa Mungu anazungumza hivi. Maana nilifika wakati nikawa namuuliza Mungu, nikiingia kuomba namwambia Mungu, nataka nijue hivi wewe Mungu wa kweli ni yupi? Kwa sabato ananiambia hivi. Nikienda huku ananiambia hivi.
Kila mtu.
Sasa mimi nataka nijue kweli ni nini? Nilipewa Yohana 17:17. Kujua hiyo kweli. Neno lile kuja kufungua nikakuta watakasa kwa hiyo kweli neno la Mungu ndio kweli. Kumbe kweli neno la Mungu. Ndio nikawa nasoma neno la Mungu kila siku, naamka usiku nasoma neno. Kwa neno limekaa ndani hata Mungu makanisani kweli nimefika. Nilikuwa na makanisa niliyopita. Walikuwa wananiona watu tofauti sana, walikuwa wanaona na viwango vya tofauti. Lakini hamna chochote, nilikuwa nafanya maombi hata kama nikute kanisa halitaki maombi. Mimi nilikuwa nachukua maombi ya peke yangu, nilichukua mikesha ya peke yangu na kesha peke yangu. Masaa kama 6 kama Jumanne na Ijumaa FPCT nilikuwa na kesha peke yangu. Hiyo ministry nilipotoka Roma kuna kanisa la huru na ukweli wa kuabudu katika Kristo. Nilikuja kweli kwa na sura ya Mungu, lakini baadaye huyo mchungaji alivyoenda kwa saikolojia hiyo saikolojia.
Watu watusamee kwa kutaja dini huku mbele usitaje taje.
Ilipoteza kweli sura ya Mungu. Hata sasa hivi nilivyokuwa nahangaika FPCT huku bado natamani kile ya kweli. Nilirudi kule kwenye ile kanisa.
Tusamee anataja taja alipotoka mahali. Ndio.
Nilitamani kurudi sehemu tena ile nilikotoka ministry. Nilienda mara kadhaa, lakini nikakuta ile sura ya Mungu imepotea. Nikakutana na yule mchungaji kiongozi, akanambia sasa hivi nipo nasomea huko, akanitajia sema na mimi nipo hiyo shule. Lakini nikaishia hivi. Sikuendelea kuongea mengi, akasema muda wake hautoshi. Nikaendelea, lakini ndani nikasema hebu nichukue maombi. Nikachukua maombi kweli ya siku 5 ili nihakiki nipe ujasiri wa kutoka na hawa kikosi kazi kwenda nao Nyalani. Niliporudi tu yale kwenye maombi yale, nikatuma meseji kwa mchungaji John, nikamwambia mchungaji, Naomba kama upo tayari,
Twende mchungaji.
Amen.
kama upo tayari kesho tuwafanye maandalizi twende Nyaranda. Alipokea akasema basi, tukaondoka Jumanne. Kaenda mimi Jumanne kufuatilia kibali kwa mtendaji kwa nani, kafuatilia wao, wakaja Alhamisi tukafanya ule mkutano. Mimi nilienda sio mkosi kazi, nikarudi mimi ni kikosi kazi, na mpaka sasa hivi nimeona matokeo kweli.
Amen, amen.
Tunachotafuta ni kuwa na wepesi.
Naam, naam.
Namna gani utapatana na Mungu wako, sio yule aliyesema mara ya kwanza kwamba mzungu hapendi uongo.
Kweli. Mm, mm,
Hilo nimelishika hilo.
mm. Mm, sana.
Mzungu hapendi uongo, ila kwa Mungu kimdanganya wala sio shida.
Na Mungu.
Ila mzungu hapendi. Kwa hiyo mzungu ni mkubwa sana kwa sababu ya fedha. Fanya kazi. Yupo Devota hapa. Yupo Devota, dakika chache, naona dakika zimeenda nyingi sana.
Naam, naam.
Ndio dada.
Amen. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Mimi nipende kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya hawa wazazi. Yaani kwenye moyo wangu, yani kila napopita najivunia nao sana sana. Najivunia kuwa upande wao sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ni kweli tulikuwa na wazazi wa kimwili, tulikuwa na wazazi au tumepita kwenye makanisa mengi, lakini sikuona faida ambayo nimekuja kuipata kwao. Na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wamenisaidia mambo mengi. Cha kwanza, mimi nilikotoka nilikuwa ni mwenyekiti, lakini ndoa yangu ilikuwa na changamoto kubwa sana. Yaani ndoa yangu ilikuwa ya moto. Yaani ilikuwa ya moto. Yaani tulifikia mahali kila mmoja anawaza kuachana. Yaani ilikuwa ni pasua kichwa.
Pasua kichwa. Sogea huko kidogo.
Kwa nipende kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya mimi nawaita wazazi, na kwa hiyo huku tumekuja. Sasa mbona nyinyi mnaenda huko? Nasema mimi kule ni nyumbani. Na ni kweli nakuja ni nyumbani kwa sababu nimeona kwa namna ambavyo wamebadilisha ufahamu wangu. Anaposema mama tunaishi kwa raha, ni kweli mimi ni maisha ambayo nimetembea makanisa ya Kipentekoste lakini sijawahi ona raha ambayo ninayo mpaka sasa hivi. Ni kweli nilikuwa ni mama ambaye nakaa tu nyumbani, sina kazi yoyote, sielewi chochote, lakini nakaa nyumbani ugomvi hauishi.
Ilikuwa lazima ukae, ugomvi hauishi, soda kwenye friji, sijui matunda, sijui
Ugomvi hauishi, zimejaa. Yani yamo yani yamejaa kule ndani. Juzi nikawa naongea na mwanangu akasema, kweli mama Yesu mtoto wangu wa kwanza. Kweli Yesu ametusaidia kwa sababu tulikuwa tunafunga zile friji mpaka unabamiza, yani huwezi, vitu vimesheheni mle ndani vimejaa. Lakini ndani ugomvi uko pale pale, magonjwa yako pale pale. Nilikuwa na hasira, naweza nikalopoka kitu yani kwa hasira, yani nilikuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa ni sifai kabisa. Lakini namshukuru Mungu sana sana kwa elimu za baba, mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile na mama hapa Salome, sana wamebadilisha ufahamu ambao ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kuubadilisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu ameniingizia elimu ya kufanya kazi kwa bidii, na nilichokuja kuangalia tunasema tunaota ndoto, yani ni mawazo ambayo mengi baba alifungua hicho, mambo mengi tunayawaza yale ya mchana. Kwa hiyo unakuta kitu ambacho umekiwaza mchana unakuta yani kimeenda kimetokea, unakuta ile ndoto unakuja kuota. Kwa mimi ni miongoni mwao, niende tu kwa ufupi, ni miongoni mwao kwa sababu ya yale mandoto nilikuwa nasema wifi zangu wachawi, nikasema mpaka baba mkwe mchawi, ndoto hizo.
Ndoto ndoto hizo.
Na ni kweli makanisani tumejifunza,
Kuendekeza. Zamani zilikuwa wapi zamani? Sasa hizi ndo zimekazana.
Na
Binti yangu mchawi naishi naye, sijui huyu nani mchawi huyu.
ndio
Sasa wewe kwa nini utetemeke kama mchawi? Kwa sababu hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
na na
Sasa wewe unatetemeka nini? Kwa sababu tayari ukishakuwa na nguvu, huyo usimuogope.
na
Lakini sasa ni mwendo wa kuwashika watoto wa watu. Unakuta hawa wala sio wachawi. Ni kweli aliniambia nina madawa. Aliniambia akamwagia sijui mlangoni, akamwagia sijui juu ya nini, hapana.
na
Twende dada.
Kwa mimi cha kweli namshukuru Mungu sana. Cha kwanza baba tulivyokutana kwa mara ya kwanza alichonifungua kwenye ufahamu wangu kuachana na zile ndoto. Ilikuwa ni kazi kwa sababu sisi tumezoea makanisa ya ndoto ndoto na tafsiri zake na vitabu mpaka tulikuwa navyo mpaka ndani. Ndoto na tafsiri yake. Kwa hiyo nikuta ilikuwa ni changamoto kuacha, lakini baadaye nilipoendelea mbona ufahamu wangu unazidi kufunguka sana, unazidi kufunguka kweli, nikaachana na zile ndoto. Yaani mpaka niseme saa hizi sijawahi ota ndoto. Yaani ndoto zile ambazo nilikuwa naota za kichawi kichawi.
Kwa uchawi umeondoka sasa kwa wale kuna waotea kwa sababu
Yaani hata ndoto yani moja sikumbuki. Lakini ninachokumbuka ndoto baba alisema ni ndoto za kweli zianze kukutengeneza kwanza wewe mwenyewe, mimi mwenyewe sio yule.
Mimi sio yule mchawi. Mimi na mapungufu gani?
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu baada ya mama kuanza, mama akaingilia kati kuanza kunielekeza, kunifundisha na amepata tabu. Yaani mama mpaka mimi nimefika hapa, yani huwa anasema ni mama kahangaika kweli kweli. Kwa
Nakumbuka hadi tulipokuwa shambani kwenye miogo kule wapi tulipopanda maharage pale chini bondeni pale, yaani ramani yangu inanijia kabisa ninavyoongea na Devota. Naomba pale naongea za Mungu. Hivi ni lini atafunguka Mungu?
Sasa hivi
Naomba saidia tu. Hii ndoa inaenda kufa.
Sasa namna gani itashikana tena?
Alafu mimi nimeshikilia haki, ananionea, ananionea.
Oh.
Lakini namshukuru Mungu sana sana.
Ndio maana nasema bora upokee maarifa kuliko mtu akupe msaada wa fedha.
Na ni kweli kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Wakati baba anasema ndoa yetu akairusha, watu walitushambulia sana, sema mnajidhalilisha. Nikasema hapana. Yaani ni kweli, ni kweli.
Afadhali kujidhalilisha kwa maneno kuliko kifo kiwadhalilishe.
Ni kweli kabisa.
Kwa sababu mtakapouana na mapanga, si ndio kwenu huko kuna watu wameuana?
Ni kweli kijini kwetu, ni kweli kabisa. Kuna mtu amekufa huko.
Afadhali kujitangaza na mmepona kuliko kutangazana kwa visu.
Na alikuwa ni rafiki yangu, nilikuwa naenda na mshauri, alikuwa ni rafiki yangu kabisa, alikuwa naenda na yani kila kitu.
Bwana.
Lakini yeye amekufa mwenzangu kwa kisu, ameuana. Kwa hiyo ile picha ilinirudia. Kwa mimi namshukuru Mungu sana. Cha kwanza ambacho alinifungua ufahamu ni kwa ajili ya kuachana na yale mandoto na kuanza ibada. Yaani hizi ibada mimi sikuombewa kusema ndoto toka, au magonjwa niliyokuwa nayo kwa nibandika bandua kusema toka magonjwa. Alinipa tu kanuni. Achana makundi ya ovyo. Sasa mimi nikaa nashikilia, hamna baba, mimi nilikuwa mwenyekiti na tunaomba. Sasa tunaanza kujiaminisha kusema na ulikotoka ni haki.
Haki. Na ndio maana wahubiri wengi kuokoka ni shida.
Naam. Sana sana.
Kwa sababu gani? Anajua mimi nikishahubiri kwani kuna kitu gani cha kuokoka kingine?
Naam, naam.
Kuna watu wananisikiliza huko nyuma.
Ndio.
Kumbe maisha ni wewe na Mungu.
Ni kweli.
Usawa wenu ni wewe na Mungu. Ndio mtakaodaiana, sio huko
Kweli.
Naam.
wao watu na wahubiriaje.
Naam, naam.
Huku nje unaweza ukakoroma ukasema na si ulikuwa unahubiri sana.
Ni kweli. Sana sana
Mpaka John alikuwa anasema mama, si kanisa umwachie Devota, sio mimi. Mbona Devota yeye anakubalika sana?
Na nahubiri kweli kweli.
Anahubiri kweli kweli.
Kweli.
Kumbe kuhubiri sio kukoroma.
Kabisa, yani kabisa, yani kabisa. Unakuta ni unahangaika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Cha kwanza hicho akawa amekiondoa. Kweli nikaanza kuona, nisema ni kweli. Kwa hiyo alivyosema anza kujiotea ndoto zako mwenyewe, zilipotea kwa sababu ikija kwenye ufahamu wangu, yani mafaili yote yaliondoka, yani ile elimu niliyotoka nayo. Kwa hiyo nikaona yani kushika Biblia, kuna somo moja baba alifundisha usijenge msingi juu ya msingi.
Yeah.
Kwa ile somo likaingia. Kwa nikakuta ile elimu ya mandoto ndoto imeondoka kabisa, yani hata kama Biblia ni kama sijawahi soma. Kwa hiyo alianza kuingiza mbegu mpya kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Kweli tukaenda nikakuta mbona saa hizi nikiota ni makemeo ya mama. Yaani naona mama ananikemea. Hivi wewe nilikwambia nini hapo? Hapo yeye sijamwambia mama kusema nimekosea. Mama alikuwa hajui, lakini ukuta hapa si nikwambia hivi. Unasikia ninavyokuelekeza. Kwa anakuja na nikaipa nasema ha. Kwa hiyo nikiamka asubuhi nasema kweli Mungu naomba nisaidie. Naanza kupambana kuomba. Naanza kuomba ile tabia, nikakuta kweli ile hali inaondoka moja kabisa kaanza na.
Afadhali huo ndo wokovu jamani, unaokuhusu wewe. Afadhali ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kama amelitoa hilo eneo. Basi ikawa changamoto nyingine ya kutokufanya kazi. Ami hawa jamani, watumishi wa Mungu hawa kabisa, yani mimi wamenifundisha kwa matendo, sio tunaongea kwa sababu ili kuwapamba pamba, hapana.
Kwanza tatu atupambiki.
Hapana, kabisa kabisa.
Utaweza.
Kwa hiyo mimi nilikuja nikafunga safari, yani mimi likizo mara nyingi huwa nakuja hapa kwanza kuona maisha yao wanaishije, kwenye ndoa mama anaongeaje, mbona anaenda hivi, anaponielekeza, unaanza kuangalia anachokuelekeza ndicho naye anakiishi.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa sababu wachungaji wengi unakuta wachungaji wengi akitoka nje huko anatoka vizuri na tai na nini, lakini ndani ugomvi si ugomvi huo.
Kweli, yani changamoto. Na kweli. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana hilo eneo nikawa naendelea kuvuka nikimwangalia mama, yeye anarudia tena amepata changamoto kubwa sana kunivusha sana, lakini
Ana mimi nakushukuru sana kwa kuvuka.
kwa hiyo naona ni saizi ni mwepesi, lakini kuna changamoto moja ambayo kwangu ilikuwa ni siwezi kusema kwa mtu yeyote, hata ndugu zangu, yani ilikuwa ni sijawahi waambia na walikuwa hawajui. Sasa baadaye nikawa nimepitia hiyo changamoto, kwa ni mwezi wa kwanza ule, nikawa nimeingia kwenye hiyo shida. Wakati kabla sijaingia kwenye hiyo shida, baba alinionya akasema, wewe kinachokufanya mambo yote yaendelee, inabidi mseme ukweli huu hapa. Yaani ukweli wekeni wazi, watu wajue. Wakishajua ukweli, hata kama nikasema sasa mimi nikaa nawaza si nitadhalilika. Sasa yeye baba akasema ni bora
Ako ka kipengele yako ako nafikiri kesho.
kesho kwa kweli natamani na
Ka ndoa, ka upande wa ndoa haka tutafanya kesho kwa sababu naona dakika zetu zimekimbia sana.
kabisa. Amen, amen.
Lakini sasa tuje tu kwenye akili sasa ulioipata hii ulioipata nyepesi ambayo umevumbua sasa kwamba kumbe vyote nilikuwa navyo lakini vilikuwa si kitu.
Ndio. Na ni kweli kwa namshukuru Mungu, ni kweli mume wangu anafanyia kazi, ni mfanyakazi yuko Tazama. Tulikuwa na kila kitu, heri ilikuwepo, lakini haikutusaidia. Lakini baada ya kuingia kwenye mama anaposema kuvumbua ni kweli, nikawa naangalia yeye anafanya nini. Kwa akaanza kusema wewe fanya kazi, jishughulishe. Kwa nikakuta ni kweli saizi ninafanya ibada kiwepesi. Amini machinga kule natembeza, nina biashara.
Saizi anakusifu mmeo.
Kwa hiyo nikuta ni elimu ambayo mama alinisaidia hatua moja, kwa sababu nilikuwa kila nikifanya mama nichukue mabegi.
Wow.
Aliniambia anza matano, nakumbuka aliniambia anza kwanza matano.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda na matano. Saa hizi ni kweli ingawa nilivyoingia hii mama alisema tutaiongelea jana, hii kesho ndio tutaongelea kesho.
Mm. Kesho.
Nilivyopita kwenye ile changamoto ya kutokutii kwangu, lakini nilipita kwenye kuoza. Kwa zile hela zikaa kama zimepukutika sana, na ile nikasema ningeendelea nayo ingenipa kiburi.
Mm. Ya sana sana.
Kwa mama na alikuwa ananiambia, "Oh, naomba." Namwambia mama naomba, naomba. Kumbe ni biashara imenimeza. Kwa asante Mungu. Baada ya kurudi saa hizi akili mama akaendelea kuongea na ongea, nikasema hapana, omba sana. Kwa ni kweli saa hizi mama anafanya kazi. Yaani nafanya biashara kiwepesi, afu ibada imeingia mpaka ndani.
Mm. Mm.
Yaani naipenda ibada kuliko hata ile biashara ninayoifanya.
Mm.
Na kutokana na kule kuipenda ile kupenda maombi na ibada kumenifanya huku nje yani naenda kiwepesi.
Mm. Mm.
Pamoja niseme eti nilioza, lakini hela ile yani imerudi yani kiwepesi, yani nasema Mungu asante. Na nilikuwa na mawazo kipindi kile makubwa makubwa, lakini sasa nakuta hapana.
Mm.
Mimi mbona yani nikakuta mawazo yote yamevurugika, kila ninachokipata kinaelekea kwa ajili ya Mungu.
Mm.
Kila ninachokipata hivi hela kwa ajili ya nini? Sasa hizi sina bajeti yoyote kwa kusema eti nijenge nyumba kubwa. Mimi nikasema tunatamani tujenge gorofa. Tuwe na gorofa, lakini unakuta sasa hivi hamna cha gorofa.
Eh.
Mawazo yote ni kwa ajili ya Mungu. Ni kweli tumevumbua, na mama alifundishaga somo moja kusema kujaa Roho Mtakatifu ni kuvumbua vitu vya kufanya.
Mm.
Kwa mimi nimeiga hilo kwake, kwa nafanya biashara kiwepesi, tunamwabudu Mungu kiwepesi, akili imekuwa ni nyepesi, ndoa ina amani.
Mm. Mm. Mm.
Tunacheka, si tunacheka miezi na katika. Haikuwa rahisi kabisa, mnapiga straight, mnaongea, mnajengana hapa hivi, haikuwa rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mama, sana kwa kazi ambayo amefanya kwa ajili yangu na baba. Mpaka baba alituzila. Nakumbuka kuna kipindi baba alituzila kabisa, lakini
Hapo watu wanatatanika mkisema namshukuru Baba. Lazima useme namshukuru Mungu.
yani hiyo yani kupitia
Namshukuru Mungu kupitia
yani kwa kweli.
Baba. Wewe sema tunashukuru Mungu kupitia Baba kwa sababu ya vile alivyojitolea, kwa sababu pia taabu na miiba sio kwamba alikuwa anapigwa Mungu.
Amen.
Hata baba pia zimempata sana za kutosha.
Alikuwa anapigwa sana sana sana.
Unakuta watu wengine sasa kubadilika ni neema tu bwana.
Hapana, hapana, hapana.
Kufanya hivi ni neema tu, sio neema.
Hapana kweli.
Alisema baba ni rahisi sana kupachika mtu mimba, lakini kuanza kulea pale ndo pana changamoto sana.
Kweli. Changamoto.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Nafikiri atakuja tuna mada hiyo kesho kwa wanandoa ambao mnatabika sana na tabia nyingi, haujui kwamba hapa nakosea, hapa nafanya nini.
Na ndio. Na
Takuja nazo hata kesho kujua kwamba utavukaje, yani wewe kama wewe utavukaje kama alivyoweza kuvuka yeye, alikuwa anakosea kitu gani, anaenda kinyume wapi.
ndio. Na
Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumzia nini? Uvumbuzi ule, kutaka tu kuishi kwa wepesi, kuona mwanga, kuona dada Margaret hapa kaacha msaada wa pikipiki, kaacha msaada si mtachi, sijui kaacha kwamba angepata hichi, angepata vingi, mwinjilisti angehubiri mikutanoni, angefanya hivi, kuahidiwa vitu vingi sana, lakini kaona vyote havina sababu
Na Kweli kweli.
Kweli.
isipokuwa nipate Mungu tu.
Na
Nikiwa na mahusiano mazuri na Mungu tu, najua nitakuwa vizuri.
na
Sana.
Ndio hiki ambacho amezungumza kwamba mwanadamu kashindwa kuvumbua umilele huko ndani, lakini kashindwa kuvumbua.
na na kweli.
Ndio huu hapa kwa sasa sisi tuko kwenye mchakato wa kuvumbua, na ndio maana ukuta tukitaka kuvumbua kitu hiki kinakuja hiki, tukitaka kuvumbua hiki kinakuja hiki, tukitaka kuvumbua, tunataka kukamata uhalisia wenyewe.
Na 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 kweli.
Kwa hiyo pana mapambano makali. Ndio maana anasema uzima, ufalme wa Mungu wanaoweza kuuteka ni wenye nguvu, sio rahisi tu kwa neema.
Na na
Mpaka mchungaji anaongea kirahisi kabisa, sisi tutaokoka kwa neema.
kweli.
Kanisani unaenda kufanya nini? Ilikuwa haina haja ya kwanza kutoa sadaka kwa sababu tutaondoka kwa neema.
Kabisa kabisa kweli kweli.
Mnasisitiza michango ya nini wakati kuondoka ni kwa neema na Mungu atatusaidia kwa neema. Michango ya nini? Tunafanya hiki na hiki, tunajitolea kwa Mungu huku na huku na huku kwa sababu tunataka Mungu atusogelee ama tumsogelee.
Kweli kweli.
Na ndio maana tunajiumiza katika vitu vingi.
Naam.
Basi niseme tu neema ya Mungu iwe pamoja nanyi sana sana.
Amen, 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 amen.
Na nafikiri tutatembelea tena kesho.
Amen.
Amen.
Amen, amen.